Hatimaye kocha Nabi ni rasmi ameachana na Yanga baada ya mkataba wake kumalizika. Hii ni rasmi kuwa Yanga msimu ujao itakuwa na kocha mpya. Ikumbukwe Nasreddine Nabi tangu ajiunge na Yanga mwaka 2021 amefanikiwa kurudisha hadhi ya klabu, amefuta ukame wa makombe Jangwani, lakini pia ameipa rekodi mpya klabu katika michuano ya kimataifa baada ya kutinga fainali ya Shirikisho Afrika. Hadi Nabi anaondoka tayari amefanikiwa kubeba makombe mawili ya league back to back, makombe mawili ya Azam Sports Federation Cup back to back, lakini pia ngao ya jamii back to back. Hii inafanya hesabu yake kuwa ni mataji 6 na hata kuweka rekodi ya kuwa kocha wa kwanza wa Yanga kupata mafanikio makubwa zaidi. Na chini yake Yanga ndio imekuwa timu hatari zaidi ndani na hata nje ya nchi. Huenda unajiuliza kwa nini Nabi ameamua kuondoka? Kwa nini hakuongeza mkataba mpya? Lakini pia bila shaka unatamani kujua Yanga itamisi vitu gani muhimu kutoka kwa Nabi ambavyo huenda visipatikane kwa kocha ajaye. Mwisho kabisa nitakwambia Yanga wanatakiwa kufanya nini kwa sasa ili msimu ujao wamudu kutetea mataji yao yote matatu ya ndani na hata kuleta ushindani zaidi katika michuano ya kimataifa. Kaa kwa kutulia, hapa ni SoccerData. Kama ni mgeni hapa kiko nakosa vitu vingi, ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kwa nini Nabi ameamua kuiacha Yanga? Kwenye mpira hiki kilichotokea ni kitu cha kawaida sana. Makocha kama ilivyo kwa wachezaji, anapofanya vizuri katika klabu giant ya nchi fulani kutoka ukanda fulani, kwake huwa kama CV ya kumvusha kwenda klabu nyingine kwenye ligi kubwa zaidi. Kiufupi, kitendo cha kubeba mataji katika michuano yote aliyoshiriki ya ndani ya nchi tena back to back ni majibu tosha kuwa Nabi ni mwamba aliyeshindikana. Lakini pia kufika fainali Shirikisho Afrika akiwa na Yanga kwa mara ya kwanza toka mwaka 1935, Nabi ameonyesha anaweza kuifundisha timu yoyote ile Afrika na ikafikia mafanikio inayohitaji. Kiufupi naweza kusema Nabi kupitia Yanga tayari ameshatengeneza CV nzuri inayomruhusu kwenda klabu kubwa zaidi katika ligi yenye ushindani zaidi. Makocha wengi duniani hufanya hivyo na hata Nabi naye ameamua kufanya kinachofanywa na wengi. Athari za Nabi ndani ya Yanga. Moja kati ya sifa kubwa ya Nabi ni umastermind. Huyu jamaa ni tactician kwelikweli. Wote tunajua ni ngumu sana kuchomoka mbele ya Nabi baada ya kipindi cha kwanza. Hii maana yake Nabi ni kocha mzuri wa kumsoma mpinzani anachezaje, kisha na yeye achezeje ili kupata matokeo. Kwa hili alifanikiwa. Ilifika kipindi Yanga ikaitwa Yanga ya kipindi cha pili. Hii ni kutokana na ufundi wa Nabi baada ya mapumziko. Lakini pili, sifa kubwa ya Nabi ni uwezo wake wa kuthubutu bila kuogopa presha kutoka nje ya uwanja. Yanga ndio klabu pekee ndani ya ligi kuu iliyokuwa na uwezo wa kufanya squad rotation kwa zaidi ya 60% ya kikosi chake na bado ikawa na uhakika wa kupata matokeo dhidi ya timu yoyote. Ukizingatia timu nyingi za ligi kuu, mchezaji chaguo la tatu katika nafasi fulani hakupata kabisa nafasi ya kucheza, lakini kwa Yanga ya Nabi bado mchezaji kama Zawadi Mauya alipata namba na akacheza. Clement Mzize naye alicheza, Aboutwalib Mshery, wote walipewa nafasi ya kucheza. Hii ilifanya Yanga kuwa timu tishio. Aliyeanza moto na aliyopo benchi naye akawa ni moto. Je, kocha ajaye atapata uthubutu wa kurotate kikosi na bado akashinda? Sifa ya tatu ya Nabi ambayo huenda usipate kwa yeyote ile ni hulka yake, na kwa lugha ya kitaalamu huitwa aptitudinal aspects. Hizi ni hulka au tabia za mtu binafsi kama uwezo wa kutawala hisia, lakini pia kufanya kazi kwa ubora mkubwa chini ya mazingira mbalimbali, yani emotional intelligence. Si hivyo tu, kuna masuala pia ya uongozi, lakini pia kuna uwezo wa kutatua matatizo mbalimbali, yani problem solving. Usije ukasahau kuna ubora katika mawasiliano, effective communication skills. Hizi ndio tabia au hulka zilizoleta amani ndani ya kikosi. Kila mchezaji alimuona Nabi kama baba yake. Alikuwa huru kumweleza chochote, kisha akatarajia msaada kutoka kwake.
Nne ni uwezo wake katika lugha. Yanga wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza wanamudu lugha moja kati ya tatu, kwa maana Kifaransa, Kiingereza na Kiswahili. Nabi alijua Kifaransa na Kiarabu. Muda huo wasaidizi wake kuanzia kwa Kaze na wengine katika benchi la ufundi nao walijua Kifaransa. Lakini pia si hivyo tu, wachezaji wote wa Kongo na Afrika Magharibi nao waliongea Kifaransa, huku wengine waliosalia walitumia Kiswahili na Kiingereza. Maana yake timu nzima ishu ya lugha haikuwa tatizo kabisa. Kila mmoja alijiona mwenyeji kwa mwingine. Timu ikawa pamoja, ikapata matokeo pamoja na hata kufanikiwa kwa misimu miwili mfululizo. Je, Yanga ifanye nini kwa sasa? Kuondoka kwa kocha aliyekwisha jenga misingi ndani ya timu na kutengeneza muunganiko mkubwa katika kikosi kifalsafa ni pigo kubwa kwa Yanga. Kuondoka mwishoni mwa msimu kama hivi ni nzuri kwa kocha aliyeboronga, lakini ni mbaya kwa kocha aliyefanya vizuri. Huenda swali gumu zaidi kwa Yanga ni kwa namna gani wanaweza kumaintain uwezo wao kiushindani bila Nabi. Ripoti ya ubora na udhaifu wa timu iliyoandaliwa na Nabi ni nani wa kuisimamia? Je, kocha mpya atakuwa tayari kuifuata? Haya ndiyo maswali ya mapema zaidi na yanatakiwa kupatiwa majibu. Moja kati ya jambo muhimu na nyeti kwa Yanga kulifanya kwa sasa ni kuhakikisha inabaki na baadhi ya makocha katika benchi la ufundi la Nabi. Hapa anamaanisha kuanzia kwa kocha msaidizi Cedric Kaze, kocha wa viungo, bila kusahau daktari wa timu na hata mchambuzi wa masuala ya ufundi. Endapo kama Yanga itafanikiwa kubaki na hawa, basi kuna uwezekano mkubwa kusiwe na athari kubwa kiufundi na Yanga ikabaki katika moto ule ule. Kiujumla namaanisha Yanga ikibaki na baadhi ya watu waliofanya kazi na Nabi, maana yake hawatohitaji kukibomoa kikosi kizima. Ususi wa kikosi chao hautokuwa mkubwa. Hii italinda muunganiko uliokwisha tengenezwa ndani ya misimu miwili ya Nabi. Hilo moja. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kocha aliyepatikana ni kopi ya Nabi kwenye mambo kadhaa, ikiwemo ishu ya falsafa. Yanga ya Nabi hushambulia kwa kutawala mpira, kuliteka dimba, lakini pia hushambulia pembeni mwa uwanja. Endapo kama Yanga ikampata kocha mkuu wa aina hii, maana yake wachezaji wenye asili ya uwinga na utukutu wataendelea kuwepo na kutumika kwa mafanikio ya klabu. Hii itazuia changamoto ya kocha mkuu kuwakataa wachezaji muhimu wa klabu ambao pia ni wa gharama kubwa. Si hivyo tu, lakini hili likawe ni somo kwa vilabu vyetu, kwa maana kuboresha namna ya uendeshaji wa klabu kwa kuhakikisha kuna ukamilisho wa vitengo mbalimbali vya kiuongozi kama kile cha mkurugenzi wa ufundi ambaye mara zote hulinda falsafa ya klabu, kwa maana kuhakikisha kila anaingia kama mfanyakazi wa klabu basi lazima awe muumini wa dhati wa falsafa husika. Lakini pia klabu zetu lazima zianze kuona umuhimu wa kuwa na makocha wasaidizi wazawa. Hii itasaidia timu katika nyakati kama hizi. Nieleweke vizuri hapa. Hata kama kocha ataamua kuja na benchi lake la ufundi, lakini bado klabu inatakiwa kuweka mtu wao kama kocha msaidizi, hata kama ni wa pili au watatu. Lengo ni kuhamisha ujuzi na kulinda falsafa ya klabu pindi lolote litakapotokea. Mwisho kabisa, piga ua, Yanga lazima ihakikishe inabaki na wachezaji wake muhimu, kwa maana wanaounda kikosi cha ushindani cha Yanga. Wasikubali kuwachaacha wachezaji hovyo, lakini pia hata huyo kocha mpya wahakikishe anafika mapema. Binafsi naamini Mzize wa Nabi huenda siye Mzize wa kocha ajaye. Maana yake kocha mpya akipatikana mapema, basi atapata nafasi ya mapema ya kuwajua wachezaji wake kiuchezaji na hata uwezo wao halisi. Kabla ya kumaliza, acha niwakumbushe Yanga jambo moja muhimu. Simba ilipoachana na Didier Gomes da Rosa aliyechukua mikoba ya Sven Vandenbroeck, iliachana pia na falsafa yake mama ya pira biriani. Hii ni baada ya kumleta kocha Pablo Franco Martins ambaye akaja kubadili kabisa falsafa mama ya klabu. Nini kilitokea? Simba ikatoka patupu msimu ule, kisha na msimu huu maumivu yakaendelea. Yanga isijefanya kosa hili, lazima ijue falsafa yake, lazima ijue Nabi kaiacha wapi timu na ijue anayekuja anakuja kuongeza nini kwa Nasreddine Nabi. Wahakikishe asijebadilisha kila kitu, na kwenda kinyume na hiki ni kukosa ubingwa msimu ujao na kushindwa kufanya lolote katika mashindano mengine timu itakayoshiriki. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, kuondoka kwa Nabi unaiona kesho ya Yanga iking'ara au ndio unaona giza? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwaheri.